Yule Haruni wako ametengeneza kitu kingine kinaitwa Mungu. Watu wako wanaimba, watu wako wanakisujudia, watu wako wanaanguka mbele yake. Angalia, angalia yule uliyempitia kwenye huduma, amepitia makando kando mengine yako yanaharibu huduma. Jina la Bwana libarikiwe. Musa akaondoka akafika katika kambi ya Israeli, akakuta wale watu wako wanaabudu ndama iliyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Musa akakasirika mno, akakasirika mno, akazichukua zile mbao akazivunja, akamkosea Mungu kwa sababu ya makando kando ya Haruni. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende taratibu. Musa aliitwa, angekubali kutengeneza Mungu mwingine kama angekuwa yeye? Eti angeambiwa Musa tutengenezee Mungu mwingine, angetengeneza? Isingewezekana, maana alikuwa na kusudi la Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo tulishayaangalia, twende kwenye kipengele cha leo. Mkristo aambatane na nani?